Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu. Leo tunaungana na kanisa lote tunapoadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Martino wa Tours, askofu. Huyu hapo awali alikuwa askari, lakini akaamua kujiingiza zaidi katika masuala ya imani na akateuliwa kuwa askofu. Kama askofu alionyesha upendo mkubwa hasa kwa maskini. Nasi tunaofuata nyayo zake tujifunze kuwatambua maskini, kuwapenda na kuwatendea kwa upendo na huruma. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu, wewe umetukuzwa kwa njia ya maisha na kifo cha Mtakatifu Martino wa Tours, askofu. Ufanye upya mioyoni mwetu maajabu ya neema yako, ili wala mauti wala uzima visiweze kupoteza au kuzima upendo wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Yohane kwa watu wote. Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli. Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Na sasa mama, nakuomba si kwa kuandika amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake. Hii ndiyo ile amri, kama mlivyosikia tangu mwanzo, kwamba muenende katika hiyo. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yu aja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Hilo ndilo neno la Mungu. Heri waliokamili njia zao, heri waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamfuatao kwa moyo wake wote. Kwa moyo wangu wote nimekufuata, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Mtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi, nami nitalitii neno lako. Unifumbue macho yangu nitazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kusimama mbele ya Mwana wa Adamu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakapofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile, aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, leo ni siku ya pekee kidogo. Ni tarehe ya 11 ya mwezi wa 11 ya mwaka wa 22. Na tarehe ya leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Martino askofu. Huyu ni askofu aliyeishi karne ya 4. Hapo awali alijiunga na jeshi, akawa askari, na mnajua kwamba maaskari ni watu wakakamavu, sio watu walele mama, sio watu wa kufanya nao mzaha. Ukiambiwa uchore picha ya askari, bila shaka utamchora kama mtu mkali, mtu asiyefanya mizaha, mtu ambaye yuko tayari kutoa adhabu. Kwa hiyo ukifanya makosa, askari anakushughulikia hapo hapo. Lakini Martino pamoja na kuwa askari, alikuwa mtu tofauti. Kwanza alikuwa mtu mcha Mungu. Je, wewe unayenisikiliza, uko mtu mcha Mungu? Je, unamwogopa Mungu? Je, unampenda Mungu? Je, uko tayari kumtumikia Mungu na kutimiza mapenzi yake? Hakika kutokana na ubatizo wako unastahili kutambulika kama mtu wa Mungu. Unastahili kutambulika kama mtu mcha Mungu. Lakini sio wabatizwa wote wanaishi kwa uchaji, wanaishi kwa kumwogopa Mungu, wanaishi kwa kumpenda Mungu. Mara nyingine sisi wabatizwa tunaenda kwa maisha ya purukushani, tunatenda dhambi, tunatenda mambo yasiyompendeza Mungu. Na kwa sababu hiyo Tunaitwa tumuongokee Mungu. Mtakatifu Martino aliishi maisha ya uchaji, maisha ya unyofu, maisha ya mtu mwongofu, na amejibainisha kwa fadhila zifuatazo. Kwanza kabisa, fadhila ya ukweli. Mungu ni ukweli na ndani yake hamna uongo wowote. Na mtu yeyote anayejitambua kama mtu wa Mungu anapaswa pia kuwa mtu wa ukweli. Ewe Mkristo, jitahidi uwe mkweli. Jitahidi uzingatie ukweli. Ukweli uyaangaze, ukweli uyaongoze, na ukweli uyapambe maisha yako. Sifa nyingine aliyokuwa nayo Martini ni sifa ya huruma. Katika Injili ya Mathayo sura ya 5 tunasoma zile heri za mlimani, mafundisho ya Yesu mlimani. Na mojawapo ya hizo heri ni ile inayosema heri wenye huruma, maana watapewa huruma. Ewe Mkristo, unaitwa uwe mtu wa huruma. Watambue wadogo, watambue wanyonge, watambue wadhaifu, maskini, wagonjwa na walio wahitaji. Sisi sote ni maskini mbele ya Mungu. Sisi sote ni wadogo mbele ya Mungu. Kwa hiyo tunahitaji huruma ya Mungu. Kwa hiyo tunazawadiwa huruma ya Mungu bure na tunatumwa tukatende kwa huruma ya Mungu. Martino askari alipomkuta maskini alimchania sehemu ya joho lake kusudi huyu maskini asisakamwe na baridi. Kwa kufanya hivyo alimwonea huruma, alimtendea kwa huruma, alimtendea vema. Nawe Mkristu, tenda wema. Nawe Mkristu, tenda kwa huruma. Nawe Mkristu, jitahidi kuwatambua maskini na kuwajali. Fadhila ya tatu aliyoionyesha Martino ni fadhila ya upendo. Mungu ni upendo. Hilo ni fundisho tunalopewa na Mtume Yohane katika nyaraka zake. Mungu ni upendo. Ametuumba kwa kutupenda. Tupo kwa sababu ya upendo wake. Lakini hakuishia tu kutuumba, ametukomboa. Nasi tumekombolewa kwa tendo kuu la upendo wa Kristo, aliyekubali kujishusha, aliyekubali kuteswa, aliyekubali kufa, aliyekubali kufufuka. Tumshukuru Mungu kwa upendo anaotuzawadia kila siku ya maisha yetu, na tumwombe atujaze mapendo yake, atufundishe upendo wake, Atupe nguvu na ushujaa wa kutenda kwa upendo. Hayo matatu niliyosema ni mafundisho tuliyoyapata pia katika somo letu la kwanza leo. Mtume Yohane anatuagiza tuishi kwa ukweli, tuishi kwa upendo, tuishi kwa huruma. Na kama mpaka sasa hatujaweza kuishi kwa ukweli, kwa upendo au kwa huruma, bado Mungu hajakata tamaa na sisi. Anatupa fursa ya kuanza upya. Somo letu la Injili limetufundisha juu ya mambo ya siku za mwisho. Ndugu zangu, mkumbuke kwamba tuko katika wiki au Jumapili ya 32 ya mwaka wa kanisa. Tumebakiza tu Jumapili mbili tuhitimishe mwaka wa kanisa. Na kadiri tunavyoelekea mwisho wa mwaka wa kanisa, kanisa linatufundisha, linatukumbusha, linatuhimiza kuhusu mambo ya mwisho. Na linapotukumbusha, linatualika na kutufundisha umuhimu wa kumwongokea Mungu, umuhimu wa kuishi vizuri, umuhimu wa kutumia vizuri fursa na muda ambao Mungu ametuzawadia. Kila siku ya maisha yetu ni zawadi kutoka kwa Mungu na ni fursa ya kumrudia Mungu. Ndugu zangu wa Kristo wa parokia ya Buza, namshukuru Mungu kwa fursa hii ya kuadhimisha misa hii pamoja nanyi, hasa mnapojipanga kubariki tabernakulo ya kanisa hili. Tabernakulo hiyo ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya Ekaristi, ni mahali ambapo utahifadhiwa mwili na damu ya Kristo ambavyo vimewekwa na Yesu kwa ajili ya kutulisha, kwa ajili ya kututunza, kwa ajili ya kututia nguvu, neema na baraka. Ndugu zangu, nipende niwaagize mnuie na mjitahidi kuheshimu sana Ekaristi Takatifu. Kila mtakapoingia hapa kanisani, mkitambua kwamba Yesu wa Ekaristi yuko hapa, mpeni heshima anayostahili, mtoleni ibada anayostahili, mwonyesheni imani anayostahili, na Mungu awajaze neema na baraka zake. Amani ya Kristo iwe nanyi. Tusimame ili tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu.
Pilato akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, na tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Maana wewe Bwana hupendezi, na dhabihu za kuteketezwa. Kama sivyo mimi ningalikutolea sadaka yangu kwako, Ee Mungu, ni moyo mnyofu uliopondeka. Kama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki, kutoka kwa moyo mnyofu, zitolewazo juu ya madhabahu yako. Sadaka yangu kwako, Ee Mungu, ni moyo mnyofu uliopondeka. Kama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi tunavyokutolea kwa furaha, kwa heshima ya Mtakatifu Martino askofu wa Tours. Tunakuomba ili katika taabu na raha maisha yetu yaongozwe daima na sadaka hii, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama unavyolijalia kanisa lako kuifurahia sikukuu ya Mtakatifu Martino wa askofu, hali kadhalika unaliimarisha kwa mfano wa maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa heshima ya jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu na ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Martino tunayemkumbuka leo na
Kuomba e Bwana, huyo na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Mhashamu Henry Mchamungu na Mhashamu Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, Waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala ya jamaa hii uliyoita hapa mbele yako.
E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani kama tulivyofundishwa na Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme wako. Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Amani iwe nanyi. Amani iwe nanyi.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
E Bwana, tukishalishwa sakramenti ya umoja, tunakuomba tuenende kwa moyo mmoja kadiri ya mapenzi yako, na kama vile Mtakatifu Martino alivyojitoa kabisa kwako, vivyo hivyo sisi nasi tuone fahari kuwa kweli mali yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Bwana. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, mwanao ametuachia mkate wa uzima katika sakramenti ya wokovu. Tunakushukuru na kuomba ubariki tabernakulo hii, nyumba itakapohifadhiwa mwili na damu ya mwanao. Tujalie sisi waamini wako daima tuwe na ibada ipasayo kwa Ekaristi Takatifu, tupate kujazwa neema na baraka zako. Naye Roho Mtakatifu awe ndani yetu, atufundishe jinsi ya kumfuata, kumwabudu, kumheshimu na kumshuhudia mwanao anayeishi na kutawala milele na milele.
Naam, wakati huu basi Mhashamu Baba Askofu Mkuu akibariki kwa maji ya baraka.
Padre Casto Ngowi, yeye ni msaidizi wa Baba Askofu Mkuu. Naomba usimame uwapungie mkono. Tunaye Padre Cosmas Kangwele, paroko msaidizi wa parokia ya Kibaha. Naomba padre usimame uwapungie mkono. Pamoja nasi yuko Padre Onesimo Ngonyani, paroko wa parokia ya Tagaste. Tunaye Padre Innocent Gwarasa, yeye ni paroko msaidizi wa parokia ya Yombo Vituka, lakini pia ni mlezi wa wanovisi wa shirika la Wakamiliani. Na huyu anayeongea mbele yenu mnamfahamu, sio? Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizotujalia, na kama Baba Askofu alivyosema wakati wa mahubiri kwamba uwepo wa nyumba ya Mungu, sisi tuonyeshe heshima mbele ya Yesu wa Ekaristi, imani mbele ya Yesu wa Ekaristi. Kumbe tunapotazama nyumba hii ya Bwana wetu Yesu Kristo, nyumba ya Mungu, tuonyeshe unyenyekevu, tuonyeshe heshima na adabu mbele ya Yesu wa Ekaristi. Hilo ndio jukumu letu pamoja na Baba Askofu kueleza na kubariki tabernakulo, lakini kwetu sisi inabaki kuheshimu Yesu wa Ekaristi na kuishi ndani yake siku zote za maisha yetu. Basi nawatakieni jioni njema na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Waheshimiwa mapadri wote, watawa, viongozi wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei, wanakwaya, makatekista, watoto wapendwa na taifa lote la Mungu, kanisa la Kisinodi, kanisa la Kisinodi, hongereni. Wapendwa, namshukuru Mungu kwa uwepo wa kila mmoja wenu, kwani kila mmoja wenu ni zawadi ya Mungu kwa kanisa, ni zawadi ya Mungu kwa parokia ya Buza. Naomba kila mmoja awe zawadi nzuri, zawadi takatifu, zawadi yenye kumpendeza Mungu. Jambo la pili, namshukuru Mungu kwa fursa hii ya kuadhimisha Ekaristi Takatifu pamoja nanyi na pia kubariki tabernakulo na kuwekamo Ekaristi Takatifu. Nirudie tena kuwapongeza kwa kuwa na kanisa zuri na kanisa lenye tabernakulo nzuri. Sasa niwakumbushe tena, kila jambo lina heshima yake.
Ukiingia kanisa lenye Ekaristi Takatifu, tunamwabudu Yesu wa Ekaristi na tunaonyesha kuabudu huko kwa kupiga goti. Upige goti ukielewa unamheshimu nani, unamwabudu nani. Unamheshimu na kumwabudu Kristu Bwana na Mungu wako. Kwa hiyo usipite humu kanisani kuanzia sasa, haidhuru kiholela holela. Ingia humu kwa heshima, ingia humu kwa ibada, ingia humu kwa moyo unaomwabudu, unaomtumikia na unaompendeza Mungu. Nami nawaombeeni ninyi Wanabuza, kila mtu binafsi na familia zenu, wingi wa neema na baraka za Mungu. Natumaini mmeshaanza kumzoea Padri Raina. Namshukuru kwa utume anaoufanya. Na waomba mumpe ushirikiano. Basi na iwe Buza mpya. Basi tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.